Asante, asante sana. Asante. Hapo. Hapa, huyu hapa. Dakika 2.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naitwa Kiongozi Rai, Katibu Mkuu wa chama cha AFP maarufu chama cha wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakwenda kwenye hoja moja kwa moja. Hoja ya rafiki yangu Kibamba ambaye alichokoza hapa mapendekezo sawa, na ndio maana nimemwaza yeye.
Mapendekezo.
Mimi Kibamba huwa simkubali, lakini leo kwa mara ya kwanza nimemkubali. Aliuliza hivi, kwa nini tulikwama katika mchakato wa katiba? Mimi mapendekezo nakwenda kwenye katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais na wakati tunaanza kikao chetu, mwenyekiti alimpa nafasi mwenyekiti wa Tanzania Center for Democracy TCD, na mwenyekiti wa TCD alipata nafasi ya kuwasilisha kilichoitwa mapendekezo ya TCD katika mkutano huu. Mimi nilikuwa makini sana katika kusikiliza yale mapendekezo. TCD ambako ndio kuna kundi kubwa linaloleta joto ya katiba, mapendekezo yao wakasema wanataka tume huru ya uchaguzi kwenye hayo mabadiliko madogo katika katiba. Wakasema wanataka tume huru ya uchaguzi, wanataka matokeo ya rais yahojiwe mahakamani, wanataka 51% matokeo ya rais, wanataka mgombea binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais aliposema nchi inahitaji kupata elimu ya katiba, mimi baadaye nikatafakari yale maneno nikagundua baada ya kupata maoni au mapendekezo kutoka TCD yaliyoletwa hapa ili yachanganywe na maoni yatakayotoka hapa iwe ni kama sehemu ya kuanzia kazi. Kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji elimu. Iko hivi, tume huru ya uchaguzi ambayo ndio inatakiwa tukafanyia marekebisho kwenye katiba inayopendekezwa tumeiweka kwenye ibara ya 217. Iko vizuri sana. Lakini matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani kwenye katiba inayopendekezwa tumeweka ibara ya 90. Mheshimiwa Mwenyekiti, 51% ya matokeo ya rais kwenye katiba inayopendekezwa tumeweka ibara ya 89 kifungu kidogo cha 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhitaji wa mgombea binafsi kwenye katiba inayopendekezwa tumeweka ibara ya 216. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa mbunge wa Bunge la Katiba. Hata wakati wanakimbia tulishauriana msikimbie, tudai tutakayoyapata tuyapate, yatakayobaki tuendelee kudai. Wakatoka na Nterahamwe, lakini leo mapendekezo yao wanakuja yale yale ambayo sisi kwenye katiba inayopendekezwa tumeshayaweka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli nimegundua kinachozungumzwa elimu, elimu hiyo haipo. Hizo mimi naomba mkutano huu tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Tutoe elimu ya katiba, lakini tuwafundishe hii katiba inayopendekezwa ambayo walikimbia, hawajaisoma, hawajui. Hayo yote wanayosema ni mapendekezo yao, humu yapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante. Asante, jirani yako hapo. Alafu na nitamkaribisha.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.